Kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi wacha niwaambie, na ninawaambia na hii kitu wa Kenya mweke kwa akili, na hii kitu msiaitoa kwa akili mpaka 2027. Kama mamba akiwa nje hauwezi muua mamba, na je akiwa kwa maji utaweza kumuua? Saa hii Ruto ndo president, aliingia akiwa kwa kichaka, na saa hiyo kulikuwa na Uhuru Kenyatta na kulikuwa na Raila Odinga, na hao ilikuwa ni state, walikuwa na majeshi, walikuwa na kila aina, lakini bado Ruto aliingia, leo hii ni president. Ninashangaa sana Wakenya, ati mnakuja kusema ati Ruto miaka 5 aende. Let me tell you, na mimi ninawaambia hii for free, kama Kibaki 207 yeye ndo alikuwa mtu mwepesi kung'oa mpaka Raila akasema mti mwenye amepanda mwenyewe atang'oa mwenyewe. Raila alishindwa kung'oa Kibaki mpaka wakakuja wakaunda serikali ya mseto ya nusu mkate. Ninawauliza, utatoaje nyama katika mdomo wa Ruto? Ni strategy gani mtatumia? Nataka tu mniambie, kama watu wa mlima ndio wameshaletwa, wameshawekwa kwa serikali, Gachagua ni kumaliza, anamalizwa. Hao wameletwa kumaliza Gachagua, na ndio kwa maana mimi nawaambianga siogopangi.
Eyawa.
Gachagua ni mtu mwenye alilaaniwa na Mama Ngina, yeye hana uongozi na yeye alishaisha na hana sio nyota, yeye hana uongozi.
Eyawa. Hana nyota. Eyawa.
Kwa hivyo mimi nakuambia nyinyi watu wa mlima, muache, muache, muache mambo sijui mko yani, wache hii mambo muache sana watu wa mlima. Watu wa mlima tunataka mkuwe watu wa ukweli. Nyinyi mnafaa mfurahie saa hii Ruto amewarudisha kwa serikali. Na mimi wacha niwaambie watu wa mlima hii, mkae mkijua. Unaona Peter Kenneth amerudishwa kwa serikali, mkae mkijua, ukiona vinapikwa ujue viko karibu kuliwa. Peter Kenneth ni kuandaliwa, anaandaliwa, na Peter Kenneth ndo atakuja kumaliza Gachagua.
Eyawa.
Gachagua kwa baridi miaka 10. Na mimi nakwambia Gachagua, whether you like it or not, hautaweza Peter Kenneth. Maana Peter Kenneth vile ameletwa kwa serikali, ameletwa na purpose. Ameletwa na purpose. Kwa hivyo mimi nasema ninashukuru, nashukuru sana Mheshimiwa Ruto. Ndio huyu ameleta kina Kabogo, ameleta kina Lee Kinyanjui, amewalete hao. Hao ni vigogo. Na mimi ninasema Gachagua, whether you like it or not, hata si miaka 10 kwa baridi, utaenda miaka 20. Maana Gachagua wewe, yani you are nobody. Hakuna kitu utaongea kwa Ruto.
Eyawa.
Ruto ni Kilimanjaro bwana, alitangulia akakung'oa. Wacha kwenda kupayuka payuka kwa makanisa, wacha kwenda kufanya makampeni kwa kanisa, wacha kuharibia serikali jina Gachagua. Ulishaisha. Na mimi nilisema Gachagua, I will never tire kukuambia ukweli. Nitaishi nikikwambia ukweli na nitaishi nikikwambia ukweli. Mimi ni Heart of the Lion na ninakuambia kwa sababu najua chenye nasema. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua mwenye anakuja kuimba Mheshimiwa Gachagua namfananisha na a dead rat. You are just a dead rat. Wewe ulishakufa. Wewe ni yule panya mfu. Gachagua ni panya mfu.
Gachagua ni?
Alikufa kisiasa, amekufa kiongozi, amekufa kila kitu.
Gachagua ni?
He's a dead rat.
Eyawa.
He's just a dead rat. Politically amekufa. Leadership amekufa. What is next? Ni kukuzika. Tumeshakuzika politically. Kwa hivyo mimi nakwambia Gachagua, ninakwambia nikitoka bunge la mwananchi Jacaranda, kingpin wa Central tunamjua ni Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema watu wa Central, mkitaka mafuta mfuate Uhuru Kenyatta, lakini mkifuata hii dead rat mtaenda kukufa nayo pamoja na mtazikwa nayo pamoja. Mwache kufuata huyu mtu bwana, mwache.